Boniface Ndengo pamoja na taaluma zingine, yeye ni mhasibu, mhasibu mbobezi kwa maana ya Certified Public Accountant, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uongozi akiwa na shahada ya biashara na uongozi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia ni mbunifu wa miradi na mshauri katika masuala ya biashara, fedha, uwekezaji kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wadogo kujenga taasisi za kibiashara. Na Boniface Ndengo pia kama nilivyotambulishwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni mpya kabisa ya masoko na uwekezaji ya Haippa Market Solutions ambayo imesajiliwa na kuanzishwa mwaka 2022 kama mradi wa kimkakati wa kuwawezesha wajasiriamali wadogo nchini Tanzania kunufaika na fursa mbalimbali zinazotengenezwa na serikali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kifupi tu niwapitishe kwamba kampuni ya Haippa Market Solutions tarehe 17 imepitisha mpango wake wa kazi, mpango kazi wa mwaka 2023, ambapo imekusudia kuwafikia wajasiriamali wadogo na wakati takribani watu 20,000 ambao watanufaika na fursa na huduma mbalimbali zinazoletwa na kampuni. Na wasilisho letu la kwanza leo ni kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wawekezaji wadogo, lakini pia ni kwa ajili ya kuwajengea fursa makundi maalum ambayo yanajihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Na kampuni yetu ina huduma kama tano. Huduma ya kwanza ni huduma ya kuwezesha shughuli za masoko kwa bidhaa za wajasiriamali wadogo ili ziweze kuingia sokoni na kuwezesha wajasiriamali hawa kukutana na fursa za masoko ndani na nje ya nchi. Lakini pia fursa ya pili ni fursa ya kuwawezesha wajasiriamali wadogo katika masuala ya mitaji. Tumebuni mpango kazi ambao utasaidia kuwawezesha wajasiriamali wadogo pia kupata suluhisho kwenye changamoto za mitaji ili waweze kuendeleza taasisi zao za kibiashara. Lakini huduma yetu ya tatu ni huduma ya kiteknolojia. Tunawasapoti wajasiriamali wadogo katika masuala yote ya kiteknolojia, kuwawezesha kupata vifaa kazi na mifumo mbalimbali ya kiteknolojia kuwawezesha kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi. Shughuli ya nne ni pamoja na kuwawezesha wajasiriamali wadogo katika masuala ya usimamizi na uendeshaji wa biashara zao. Kwa hiyo ikiwa kuna mjasiriamali aidha yuko tayari kwenye field anafanya shughuli za uzalishaji au ni mjasiriamali mtarajiwa, anaweza kuwa ni mtumishi wa umma au sekta binafsi, anawaza kufanya kitu fulani cha kibiashara lakini ana changamoto ya usimamizi, basi Haippa Market Solutions tuna majibu, tuna suluhisho kwa watu kama hao, kuwawezesha pia kufanya shughuli zao kwa ufanisi na wao waweze kutoa mchango wao, mawazo walio nayo ya kibiashara yawasilishwe na yafanyiwe uwekezaji. Sisi kama kampuni ya uwekezaji na masoko tunalo suluhisho la wajasiriamali ambao wamebanwa kwa sababu ya muda, majukumu na shughuli zao, hawawezi kwenda mstari wa mbele kufanya shughuli zao moja kwa moja kama wajasiriamali. Basi sisi tunalo suluhisho kwa kazi zao. Lakini zao letu la tano ni kwamba Haippa Market Solution tunafanya uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, tukiangalia sana sekta ya kilimo, sekta ya utalii na sekta zingine, ili kuwezesha kuongeza kasi ya ukuaji katika shughuli za uwekezaji kwenye nchi yetu. Kundi tunalolilenga sana ni kundi la wawekezaji wa ndani, hasa wajasiriamali wadogo na makundi maalum. Tunaposema makundi maalum, ni makundi ambayo yanahitaji sapoti ya ziada ili yaweze kufanya shughuli zao za kiuchumi. Makundi haya ni pamoja na wanawake, vijana wanaotoka mashuleni kuingia kwenye mfumo wa uzalishaji au mfumo wa ajira. Lakini pia kundi maalum lingine ni watu wenye ulemavu, hawa nao tunazo product au bidhaa maalum kwa ajili yao. Lakini pia tunalo kundi lingine maalum ni watu waliopo vijijini. Watu waliopo vijijini wana changamoto maalum ambazo pia zinawanyima wakati mwingine fursa za kunufaika Na mipango yao au kuonyesha uwezo wao au mchango wao kuingia katika shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo hayo makundi maalum ni makundi lengwa kwa ajili ya huduma zetu za Haippa Market Solutions. Kwa hiyo ikiwa yuko mjasiriamali ana wazo, ana biashara, ana changamoto ya soko, ana changamoto ya mtaji, ana changamoto ya usimamizi, ana changamoto ya teknolojia au anataka ushirikiano wa kiuwekezaji, basi kampuni ya Haippa Market Solutions ambayo mimi Boniface Ndengo ni mkurugenzi mtendaji, tunamkaribisha tuweze kushirikiana, aweze na yeye kutoa mchango wake. Baada ya